Na tuelekee sasa mkoani Mwanza ambako wananchi wametakiwa kuwa makini na watu wanaonunua ardhi kwa kisingizio cha uwekezaji, hususan wageni, na baadaye kutumia ardhi hiyo kwa malengo tofauti. Akizungumza na wakazi wa vijiji vya Bundilya na Lugeye wilaya ya Magu mkoa wa Mwanza, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi amesema kuanzia sasa ni marufuku mwekezaji kuuza ardhi aliyonunua bila ya kuiendeleza. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi akiwa na nia moja ya kutafuta suluhu ya mgogoro wa ardhi uliodumu kwa zaidi ya miaka 30 kati ya mwekezaji na wanakijiji wa vijiji vya Bundilya na Lugeye wilayani Magu mkoani Mwanza, anakutana na watendaji na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kuelezea lengo la ziara yake.
Bukoba kule kuna wageni wamekusanya ardhi ekari 2000. Sijui Mwanza wamepita vijijini huko, wageni wanazunguka tu, na nyie mnajua ni wageni wanazunguka huko vijijini huko, wanalangua langua ardhi mpaka wanapata ekari 10,000. Haturuhusu tena wageni kufika vijijini kununua ardhi, na watu wote nawaambia wasiwauzie wageni ardhi.
Na kisha Waziri Lukuvi akaelekea moja kwa moja katika wilaya ya Magu mkoani Mwanza katika vijiji vya Lugeye na Bundilya kusikiliza hoja za wananchi ambao wanadai kuporwa ardhi yao na mwekezaji wa shamba la kilimo na mifugo Amos Njile.
Tunaomba ututatulie mgogoro huu, hata aliyepo hatujui sije ameingiaje.
Muhtasari huo uliowamilikisha shamba hili unasema ni mpaka wa mto huu, huo ndio Mwamkina kwenda ziwani. Tukawa tunajiuliza, je, kwenye lami kule nani aliyempa tena?
Shida yetu mheshimiwa ni kupata ardhi ya kulima.
Mbunge wa Magu Bonaventure Kiswaga na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Magu Saeki Zablon nao wakapata fursa ya kutoa hoja zao na kutaka shamba la mwekezaji huyo kurejeshwa kwa wananchi.
Kwa imani niliyonayo na wewe, naomba utatue mgogoro huu kwa hekima, kwa hekima.
Ana watu wawili aliowaajiri kwa ekari 500 tajiri watu wawili. Kwa kweli pale hatuoni manufaa ambayo anaipa nchi hii.
Hata hivyo, hoja hizo hazikumshawishi Waziri William Lukuvi.
Hamwezi kusema hakuna uwekezaji, hamwezi kusema na hamwezi kuniambia kuchimba mtaro kama ule kutoka ziwani mpaka pale hakuna uwekezaji. Hayo sitaki kuamini. Hamwezi kuniambia machuma kama yale ambayo hayatengenezwi Tanzania sio uwekezaji, haiwezi. Kama mna shida semeni shida yenu, lakini mseme ukweli.
Hatimaye Waziri Lukuvi akatoa suluhu ya mgogoro huo.
Katika ardhi hii ziko ekari zaidi ya 100, hata mkipewa msikubali, kwa sababu hazifai kulima, zina milima. Sawa. Ziko ekari ambazo ameweka miundombinu, analima mwenyewe, lakini mwaka huu nataka agawe eneo la kulima lisilopungua ekari 100 ili na nyinyi mgawane hapa mlima. Tuanze na eka 100.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ameagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kuchunguza madai ya wananchi wa kijiji cha Bundilya na Lugeye wanaodai kutolipwa fidia ya mashamba yao na mwekezaji huyo. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.